Labda niseme serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Maji chini ya Comrade Jumaa Aweso, mbunge wa Pangani, imetenga pesa nyingi sana kwa Dar es Salaam. DAWASA inatekeleza miradi 13 ya kimkakati, na hii miradi ina thamani ya shilingi trilioni 1 na milioni 60. Hii ni miradi inayoendelea, na kwa mwaka wa fedha DAWASA imetenga bajeti yake ya ndani ambayo inatokana na mauzo ya maji. Bajeti ya DAWASA kwa maana ya owner sources ni bilioni 162. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaokwenda nao, kazi ambazo zinaendelea pamoja na kazi zingine za uendeshaji, operations na vitu vingine, Dar es Salaam eneo ambalo DAWASA inatoa huduma kuna pesa zaidi ya trilioni 1 na bilioni 162. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba mama anaopiga mwingi, maana yake ni hii. Labda nichambue mradi mmoja baada ya moja na ni justify kwa nini tunaamini kwamba mwaka huu unaokuja 2023 Dar es Salaam eneo linalohudumiwa na DAWASA itatangaza maji kwa asilimia 100 na utoaji wa huduma maji taka, maana yake usafi wa mazingira kwa asilimia 60. Maana yake ni ifuatayo. Tunao mradi mkubwa wa usambazaji ambao unahusisha kilomita 1426. Mradi huu unalenga kusambaza maji kutoka Changanyikeni, Goba, Madale, Mifumoni, Mabwepande, Mbweni, Mapinga, Vikawe mpaka Bagamoyo. Nimeamua kusema haya maeneo kwa sababu napata simu nyingi, napata malalamiko mengi kutoka Goba, Goba Kunguru, Mivumoni, Madale, hii corridor yote no, bado napata maswali na changamoto nyingi. Katika mradi huu tunatumia bilioni 65 kwa maana ya mkandarasi na kuna bilioni 5 kwa maana ya mhandisi mshauri. Hii kazi imekamilika kwa asilimia 90 na so far amelaza mabomba kilomita zaidi ya 900 na ameshafanya test zote. Mradi ulihusisha ujenzi wa matanki matatu, Tegeta A, Mbweni na Vikawe, yote yamekamilika. Pia mradi ulihusisha ujenzi wa booster station 2 pale Vikawe pamoja na pale Wazo. Hii kazi ndio inakamilishwa, lakini pampu zote zimeshafika site, ni kazi ya kufunga.